Dr. Chris Mauki, kwa hapa niko kama mwanachama au memba wa TAPA, Tanzanian Psychological Association, chama cha wanasaikolojia au wataalamu wa saikolojia Tanzania, ambao ni mmojawapo wa waanzilishi wa kwanza kabisa mwaka 2007. Ingawa sasa hivi tuna members wengi, wanafunzi, watu wanao practice mtaani, na leo tunafanya AGM au Annual General Meeting, mkutano mkuu wa mwaka, na tunafanyia hapa Open University of Tanzania, na watu nawaona hapa ni members wa maeneo mbalimbali, wametoka mikoa mbalimbali ya Tanzania, na wote wana practice kutoa msaada kwenye maeneo ya saikolojia vyuoni, kwenye maeneo ya elimu, lakini pia na wengine wana practice wenyewe binafsi katika ofisi zao wenyewe. Ndio maana tuko hapa leo. Saikolojia ni tunaita ni growing field, si tu Tanzania, Afrika pia, lakini nchi za wenzetu ilikoendelea kama Marekani, huko kwenye American Psychological Association imeanza miaka ya 1800. Huku kwetu personally mimi wakati naanza kutoa ushauri wa kisaikolojia Tanzania, ilikuwa hata huwezi kumwambia mtu alipe kwa sababu anaelewa, anataka msaada umsaidie, lakini haelewi kwamba kuna uhusiano wa ushauri na pesa. Yani kuifanya iwe profession, taaluma ilikuwa ngumu sana, lakini kwa kasi inakuwa. Kwa nini? Kwa sababu matatizo mengi ya kisaikolojia yanaongezeka sana sasa hivi Afrika na Tanzania, na mengine hayakuwepo huko nyuma au yalikuwepo yamefichwa. Huko nyuma watu wengi walikuwa wanatafuta msaada kwa watu wa imani zaidi, mashehe, wachungaji, ikana manabii, mitume wapo pia, lakini kwa sababu ya mambo ya mabadiliko ya kiteknolojia, mabadiliko ya kijamii, kuna mambo mengi sana yanaongezeka ambayo watu wanakuwa stranded kama sasa hichi nikipeleke wapi, lakini wanaanza kufahamu kwamba kumbe kuna watu ni wataalam. Lakini kitu kingine ambacho kimeweza kusaidia hii awareness kwenye jamii ni media, ni vyombo vya habari. Tumekuwa na engagement nyingi sana kwenye vyombo vya habari sasa hivi. Kama TAPA tunafanya tour za kunapokuwa na kila tukio kubwa la kiulimwengu, labda siku za mental health, labda siku za single parenting, watu wanakwenda kwenye media, kwenye radio na televisheni na maeneo mbalimbali na social media wanazungumza. Kwa watu wanakuwa aware kwamba kumbe kuna matatizo ambayo hatuhitaji tu kwenda kwa mchungaji kuombewa, sio mapepo, ni matatizo ya kisaikolojia. Huko nyuma watu depression au sonona walikuwa wanaona ni mapepo, kwa sababu mtu anajitenga anakuwa wa ajabu ajabu, lakini wamekuja kugundua kwamba ni matatizo yanahitaji msaada, na ndio maana tupo na ndio maana tunakuwa na ndio maana tunaendelea kuwaambia watu kuna mambo ambayo yanahitaji msaada wa kisaikolojia. Matatizo ambayo commonly yanaonekana, kwanza ni matatizo ya behavior, ya tabia, behavior problems. Wazazi wanalalamika watoto watukutu. Wakati huko nyuma ulikuwa ukishaonyeshwa fimbo unafuata kila kitu. Sasa hivi unaonyesha fimbo anakutolea macho tu. Kwa hiyo matatizo ya kitabia, lakini pia changamoto za malezi, especially watoto wanapokuwa adolescent, ule umri wa kubale ule. Wazazi huwa wanashindwa kuelewa huyu mtoto ni yule wa kwangu au sio yule wa kwangu, wanatamani kumgawa. Sasa wanashindwa kujua kwamba ni asili, kuna namna ambavyo kuna mabadiliko mengi mtoto akianza kufika kwenye umri ule. Lakini pia matatizo ya mahusiano, ndoa, mahusiano, mapenzi, yani huko ndio usiseme, kwa sababu unaweza kuwa umenishikia kamera hapa na wewe una la kwako kwenye mahusiano. Kwa hiyo huko mteja ni yoyote bila kujali rangi, elimu, ana cheo gani. Lakini pia mambo yanayokuja sasa hivi ya kisaikolojia kama depression au sonona kutokana na stress. Watu wengi wana stress za maisha, za uchumi, za mambo mengi. Kwa hiyo na huko kuna shida. Kwa hiyo matatizo ni mengi, lakini ni vizuri ujue chochote kinachohusisha saikolojia, tabia ni kitu cha kisaikolojia. Addiction ni tatizo moja linalo image kubwa sana sasa hivi. Uraibu wa kamari, uraibu wa betting, uraibu wa pombe, uraibu wa kujichua, uraibu wa bangi, uraibu wa simu. Kwa hiyo yote haya yanahitaji wanasaikolojia.
Mimi naitwa George Boniface Chacha, ni msaikolojia na pia ni member wa Tanzanian Psychological Association TAPA. Kikubwa hapa leo tumekutana katika mkutano wetu, annual meeting wa mwaka mzima kwa ajili ya kudiscuss mambo machache ambayo yanawahusu wanasaikolojia kulingana na level ambazo tupo, lakini pia tupo katika mkakati wa kutaka kuhakikisha kwamba tunaikuza field ya saikolojia Tanzania. Tukiangalia ni kitu ambacho zamani hata kama kilikuwepo, lakini kilifanywa na watu ambao sio wataalam, na sasa kuna wataalam, hivyo tunatafuta mbinu na njia ya kuwafikia watu ili kwa ajili ya kutoa huduma ambazo kadri siku zinavyozidi kwenda uhitaji unazidi kuwa mkubwa. Ukitazama kwenye chama chetu sisi kuna category ya watu wanaitwa affiliates. Hawa ni watu ambao hawajasoma wala si wataalamu wa saikolojia, lakini wanapenda vitu vya kisaikolojia. Kwa hiyo wanakuja kwenye chama chetu, wanapata mentorship, wanapata programs mbalimbali, si kwa lengo la kutoa huduma, lakini wao kuweza kuwasaidia kufanya awareness kwenye jamii kwa namna moja au nyingine.
Kwa majina yangu naitwa Sauda Asajile Ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nasomea saikolojia mwaka wa tatu. Tukio la leo ni tukio zuri sana kwa sababu actually mimi kama mimi nimefurahia kwa sababu tumekutanika wote wana psychology hapa Tanzania. Tumekutana kwa ajili ya kufahamiana zaidi na kujua mambo mbalimbali yanayohusiana na saikolojia, namna gani unaweza ukatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na namna gani unaweza ukaishi katika mazingira tofauti tofauti, unaishi vipi, unaitumia vipi saikolojia. Kwa upande wangu mimi nimeenjoy sana kukutana na wengine, watu ambao wana experience zaidi kuhusu saikolojia. Nilivyomaliza form 4 nilipenda sana mambo ya saikolojia kwa sababu nilikuwa karibu na mtu ambaye anasomea hiyo saikolojia. Kwa yani the way nilivyokuwa naishi naye nikazidi kulearn vitu mbalimbali kutoka kwake. Kwa kutokana na yule mtu ndo alikuwa alinimotivate hadi nikajikuta naingia kusomea saikolojia. Niliipenda mwenyewe, sio kwamba kuna mtu alinishawishi. Niliipenda sana kwa sababu ukija kuangalia saikolojia ni mazingira yetu ambayo tunayaishi.
Naitwa Hussein Mshunga, ni mwanasaikolojia na leo tuko hapa kwa ajili ya mkutano wa mwaka wa wanasaikolojia Tanzania chini ya taasisi yetu au chama chetu kinaitwa Tanzanian Psychological Association au TAPA. Na mimi ni mwanasaikolojia ambaye nimejikita zaidi kwenye kusaidia watoto wenye changamoto mbalimbali za ukuaji na mahitaji mengine ya afya ya akili kwa watoto wadogo. Kitu kimoja ambacho naweza kukisemea na kukipa mfano hasa kwa watoto wadogo, kwa sababu ya hii kinachoitwa utandawazi, matumizi zaidi ya simu za mkononi, tablets, kompyuta kwa watoto wadogo. Kuna kitu kinaitwa screen time, muda watoto wanaotumia kuangalia au kutumia vifaa hivyo ni mwingi ukilinganisha na umri wao. Kwa hiyo jambo hili linaathiri uwezo wao wa kutulia, yani attention, uwezo wao wa kuwa na mahusiano na wanadamu wengine kwa sababu muda mwingi wanatumia na vifaa hivyo. Lakini pia utayari wao wa kujifunza kwa kutumia vifaa vya kawaida tulivyozoea kama kushika penseli au kuandika kwenye daftari, kuchora kwa kutumia kalamu, inakuwa ngumu kwa sababu muda wote wanataka wafanye vitu kwa kutumia shortcut. Ingawa ni jambo zuri, lakini bado katika mfumo wetu wa kujifunza tupo traditional zaidi. Kwa hiyo unakuta unapoanza kuandaa kwa ajili ya kujifunza, yani readiness to learn, wanakuwa bado wako nyuma ukilinganisha na ilivyokuwa zamani kabla vifaa hivi havijachukua hatamu zaidi.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.